Bwana asifiwe. Nataka nikufundishe ili uweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ukitarajia watu wakufariji, watu wakufariji, unaona watu hakuna wanaokufariji. Fika mahali, chukua Biblia, soma neno la Mungu, jifariji wewe mwenyewe, imba tenzi za rohoni, chukua tenzi za rohoni, imba hata kitabu cha tumwabudu Mungu. Jifariji wewe mwenyewe, usitegemee. Kuna wakati inafika mahali kila uliyemwamini anakukimbia, kila uliyemtegemea kwamba huyu atakuwa msaada wako anakuacha. Nifike mahali jitegemee, uwe na Ukristo wa kujitegemea, sio Ukristo wa kutegemea mtu mwingine. Usitegemee mchungaji mgeni, mchungaji mgeni usimtegemee. Na yeye na mimi niko kwenye foleni ya kuingia mbinguni, lazima na mimi na struggle na imani yangu na kuhubiria ili upone, na navyohubiri na mimi ninapona vile vile, na kuhubiria wewe upone, lakini neno la Mungu ninalolihubiri na mimi ninapona. Usimwamini mtu yeyote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Ninaamini kabisa leo ulivyoingia sivyo utakavyotoka. Kwa hiyo Yesu amewapandisha hapa, amewapeleka mlimani, na kule mlimani akafika mahali akawaacha wale wanafunzi wale watatu, wale 10 na wale 9 aliwaacha kule chini, akawaacha kule chini, akamwambia ombeni, akawachukua watatu akawapeleka kule mlimani. Na alipofika kule mlimani akawaambia, kaeni hapa, endeleeni kuomba hapa. Na yeye akajitenga tena, akaenda mbele, akaanza kuomba. Na alipoanza kuomba, nguvu ya Mungu ikashuka juu yake. Wakatokea manabii wawili, nabii Eliya ambaye alipaa na nabii Musa ambaye alizikwa na Mungu mwenyewe. Na tumefika mpaka